Mtazamaji wa Manara TV, ni kualiki katika moja ya kubwa ya interview, na unayemtazama mbele yako ni mwandishi mkongwe Mr. James Nende, na leo tunakwenda kuzungumza naye masuala kadhaa kuhusiana na masuala ya kimichezo, na unakumbuka kwamba wazee kama hawa, waandishi wakongwe kama hawa wameshafanya kazi kubwa katika tasnia hii ya habari, lakini leo pia tukafahamu mambo kadhaa, masuala kadhaa kuhusiana na huko miaka ya huko nyuma, lakini kumbuka pia tutagusia swala la jana, swala ambalo limetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba Sports Club mbele ya watani Young Africans ilipokea kipigo kizito magoli 5-1. Pengine mwandishi huyu alionaje na inamkumbusha nini enzi zake? Kwa kuanza Mr. James, kabla tujaangalia kipindi kile cha unafanyia kazi, ulipata nafasi ya kuangalia mchezo wa jana?
Nimeangalia.
Ndio. Inakukumbusha nini?
Mechi ya jana nimekumbuka matokeo ya zamani sana ya unajua Yanga haijawahi kuifunga Simba zaidi ya magoli 5 toka mwaka 68.
Ndio.
1968 ndio Yanga ilipoifunga Simba goli 5 bila. Wakati ilikuwa bila, jana ni 5-1. Ile 68 ilikuwa 5 bila. Lakini ilikuwa ni katika aina hii ya mchezo. Na ukiangalia hata tambo zilivyokuwa hata wakati ule ilikuwa hivyo hivyo. Kuna mchezaji mmoja alikuwa amefungiwa wa Simba na Fati. Wakati huo Fati ndio TFF ya sasa hivi. Alikuwa amempiga mwamuzi, lakini mchezaji star, mchezaji nyota alikuwa anaitwa Emmanuel Mbele. Akawa amefungiwa na Fati kwamba amempiga refa. Sasa Simba wakati wa kichwa Sunderland waligoma kucheza mechi hiyo kwamba mpaka mchezaji wao afanye nini? Afunguliwe. Maana alikuwa ndio star, tuseme ndio kama Chama sasa hivi au amefungiwa. Unaona? Mpaka afunguliwe. Ajabu ni kwamba Yanga wenyewe hao hao ndio wali kwa kuokoa mechi hiyo wakaungana na Simba kusema afunguliwe kwa Emmanuel Mbele.
Ndio.
Afunguliwe.
Watu wawili waliungana.
Yani wale Simba walikuwa wanadai kwamba ni mchezaji wao muhimu. Lakini Yanga wao sio kwamba waliungana kwa maana nzuri, kwamba wao waliungana kwamba huyu naye acheze, isije kawa kisingizio.
Kisiwepo kisingizio. Acheze.
Tunaomba chonde chonde fund, tunaomba mfungulie Emmanuel Mbele acheze.
Kama tukiwa Ndio.
Yanga hao.
Ndio Yanga.
Wanaomba na wao. Kwa hiyo sasa ikabidi afunguliwe. Ndio kuja kukutana na kipigo hicho cha goli 5 bila. Na Emmanuel Mbele yumo.
Ndio.
Ambaye Simba alikuwa amesema bila yeye hawachezi. Kwa hiyo ndio hayo matukio. Sasa mimi nikizungumzia sana kuoanisha matokeo ya jana na yale mwaka 68, mimi namuoanisha Engineer Hersi Said. Kama labda ndio wakati huo alikuwa anaitwa rais wa wakati huo alikuwa anaitwa Kondo Kipwata. Kondo Kipwata ndio rais ambaye katika kipindi hicho mpaka labda cha sasa ndio aliyofanya Yanga ulioikuta hii.
Sawa sawa.
Katika marais wa Yanga, viongozi wa zamani wa Yanga ambaye anaweza kusema anakumbuka sana na amefanya mengi, alikuwa Kondo Kipwata. Na hata matokeo hayo alipoingia yeye ndio akapatikana ya goli 5 bila.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza vile vile hata Engineer Hersi kwamba amefuata nyayo za Kondo Kipwata. Maana kabla ya baada ya Kondo Kipwata alikuwa hajawahi kuwepo kiongozi wa kuifunga goli 5 bila Simba.
Sawa sawa.
Kiongozi wa Yanga.
Ndio.
Mpaka yeye kipindi chake hiki. Kwa hiyo nataka vile vile nimpe credit Hersi, Engineer Hersi Said.
Sawa sawa.
Kwamba angalau amewakumbusha wana Yanga enzi hizo za Kondo Kipwata.
Za nyuma huko.
Za Kondo Kipwata. Maana zilikuwa ni miaka mingapi? Mwaka 68 mpaka leo. Miaka yote hiyo ni mingi.
Ndio.
Yanga hajawahi kumfunga Simba goli 5.
Goli nyingi.
Nyingi, nyingi Yanga alikuwa anafikia goli tatu, ni tatu.
Idadi ya goli tano. Tatu.
Kwa sababu Sikumbuka Yanga kama imewahi kuifunga Simba zaidi ya goli 3.
Mwisho tatu. Sawa.
Baada ya hizo 5 za mwaka 68.
Ndio.
Ila Simba ndio wamefunga Yanga sana goli nyingi.
Ndio.
Katikati hapo.
Sawa. Ukitazama Yanga ya jana na Simba ya jana na hiyo Yanga na Simba, Simba na Yanga ambazo unazizungumzia, tofauti yao ni nini hasa katika hizo timu za kipindi hiko zamani kidogo, lakini pia na za kisasa hivi sasa? Tunazungumzia Simba hii unayoitazama, lakini pia na Yanga hii unayoitazama, tofauti yao kubwa hasa ni nini ukiitazama?
Unajua Unajua mpira umebadilika.
Ndio.
Mpira wa mwaka 68 sio sawa na mpira wa 2023. Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika. Zamani kulikuwa na mchezaji ambaye mtembea popote, kwamba yani anaruhusiwa kwenda position zote, wengine lazima wawe kwenye position. Wakitoka tu wamekosea. Kwa hiyo kidogo kuna tofauti. Halafu tofauti nyingine iliyopo sasa hivi ni kwamba timu zile za zamani zile wachezaji wengi wote walikuwa ni Watanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni ufundi wa Kitanzania, ilikuwa ni soka la Kitanzania. Tofauti na leo. Leo unakuta humo kulikuwa na mataifa mengi sana jana. Mataifa mengi sana, mataifa hata kama saba yanaweza kufika yaliyocheza jana humo ndani. Kwa hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga za sasa hivi na za zamani. Lakini hata enzi zao ndio hivyo kwamba kulikuwa na wachezaji wazuri, ndio unakuta nakwambia kwamba walililia afunguliwe nani? Emmanuel Mbele. Na yeye alikuwa enzi zake alikuwa ni star. Kwa hiyo
Unafikiri kwa kipindi hiki ingewezekana kwa namna ambavyo unaona mpira tunavyoendesha, kama labda angefungiwa Chama, unafikiri Yanga ingepiga kelele Chama afunguliwe?
Inategemea. Mimi nadhani Yanga wange kwa sasa hivi ninavyojua sasa hivi Yanga wangesisitiza kwamba aendelee kufungiwa. Lakini nadhani hata wakati ule ilikuwa ni kutokana na kujiamini kwa uongozi wa Kondo Kipwata.
Unafikiri kwa nini?
Kondo Kipwata alikuwa anajiamini kwamba hata iweje Simba atafungwa.
Hata aje nani?
Kwa hiyo yeye katika kutaka kuthibitisha hilo ndio maana aliwasaidia Simba kulilia mchezaji wao afunguliwe.
Sawa. Ndio.
Sidhani kama kulikuwa hata wakati ule kwamba eti kulikuwa na lengo la kwamba positive sana kwamba eti Yanga kweli walitaka afunguliwe mbele, sidhani. Nadhani ilikuwa ni kutaka kujiamini kwamba tusiwe na kisingizio.
Sawa. Kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unakifanyia kazi, ushabiki pia ulikuwaje kwa hizi timu zetu za Simba na Yanga? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba kama tunaelekea kwenye kuchukiana sana, unakuta shabiki amemaliza mchezo pale, mwingine anaweza akalia sana na pengine akamchukia hata mwingine. Kwa kipindi kile hali ilikuwa kama hii ama kuna utofauti pia unaweza kuzungumzia?
Siku ile nilizungumza awali kabla ya mechi katika mahojiano na Manara TV, nilizungumza kabla ya mechi kwamba ushabiki wa sasa hivi umepoa kidogo.
Yeah. Ndio. Na umepungua kama uko juu.
Ingawa wewe unaona kama uko juu kwa sababu kuona ule wa zamani.
Ndio.
Lakini ushabiki wa sasa hivi hata zile chuki sio kama zile za zamani. Zamani kulikuwa na chuki hasa. Zamani ilikuwa ni uhasama hasa.
Ndio.
Lakini sasa hivi unakuta Simba na Yanga
Wa kufanyaje wa zamani ulikuwa wakuaje?
yani wa zamani yani ilikuwa hata kupigana wanapigana. Simba na Yanga zamani mnaweza kubishana mpaka mkagombana kabisa.
Kwenye mazingira.
Alafu na vurugu. Kwa mfano mechi ya jana. Mechi ya jana na uhakika ingekuwa mechi zile za zamani, uwanja jana ungevamiwa. Kwa sababu kuna faulu ambayo alifanywa Mdathiri
Mudathir ile na Shomari Kapombe alivunjwa, alikuwa penalty.
na Shomari Kapombe. Ile ilitakiwa kuwa penalty.
Ndio.
Mwamuzi akitoa penalty ile uwanja ulikuwa unavamiwa kwa zamani.
Ndio. Kulikuwa kuna ulinzi zamani.
Sasa ulinzi upo sasa, lakini kwani ulinzi hata jana kama wangeamua yule Mliwa na watu wake wanatosha kuzuia umati uliokuwa uwanjani. Unaona? Kwa hiyo ni tabia tu. Na hata jana kuna mtu alikuwa anamwambia kwamba jamani, sasa hivi ni mambo yamekuwa mazuri. Watu yani wanavumilia.
Wanaenda wanaeleweka. Ndio.
Kwa zamani kuna vitendo ambavyo refa amevifanya dhidi ya Yanga ambavyo uwanja ukavamiwa.
Na kwa kauli yako na pengine unasema Ahmed Arajiga kuna maeneo baadhi alikuwa aking'ata, alikuwa akiuma.
Kuna unajua na yeye ni refa ni binadamu kwa kawaida. Lakini kwa kweli kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa anafumbia macho.
Aling'ata sana jana.
Lakini ni binadamu.
Kibinadamu tuseme hivi.
Mimi sichukulii kama kuna tatizo lolote kwamba nini, lakini ni binadamu. Binadamu, hata wewe unapokuwa unaandika story yako au unafanya interview yako, kuna mambo ambayo ya kibinadamu utayafanya tu.
Utakosea.
Sio kwamba labda umekusudia au sio kwamba labda umepewa nini na nani.
Ndio.
Hapana.
Kibinadamu.
Binadamu.
Sawa, katika hilo hilo ambalo unalizungumza kuna historia kidogo ya Yanga kufungwa goli 6-0. Pengine unaweza ukatukumbusha hali ilikuwaje wakati unaandika, ilikuwa kuwaje? Yanga walikuwa wana shida gani mpaka walifungwa goli 6-0 na Simba?
Huo msimu wala huwezi kusema Yanga walikuwa na shida gani. Kwa sababu Yanga Walikuwa wametoka kwenye kipindi kile cha kujijenga upya baada ya mgawanyiko wa kugawanyika timu mbili, ikazaliwa Pani. Kwa hiyo walikuwa na karibu mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo walikuwa wamesajili usajili mzuri sana. Wachezaji wengi walikuwa wanachezea timu ya taifa wa Yanga. Wengi sana walikuwa wanachezea timu ya taifa. Kina Yanga Bwanga, kina Ezekiel Grayson, kina Mwinda Ramadhani, wote walikuwa. Mwinda Ramadhani tena nadhani alikuwa captain wa timu ya taifa. Kwa hiyo walikuwa na wachezaji, Bernard Madara alikuwa golikipa wa taifa. Kwa hiyo walikuwa na wachezaji wengi tu ambao ni national quality. Wale wana kiwango cha kitaifa kwamba ni wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ilikuwa Yanga mbovu.
Ilifungwa katika hali tu ya kimchezo.
Sasa ilivyotokea tu ni kwamba Simba wao walikuwa na timu yao haijagawanyika. Kwa hiyo walikuwa na bado na kikosi ambacho ni kizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kukutana hivyo ndio ikatokea kufungwa namna. Lakini sio kwamba Yanga walikuwa labda wabovu sana. Walikuwa na wachezaji wazuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo walizidiwa kimchezo na nadhani hata kimaandalizi walizidiwa.
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba ilikuwa timu ambayo ilikuwa kwamba imesambaratika sana, hapana. Kwa sababu all in all, pamoja na matokeo yale bado ilishika nafasi ya pili.
Sawa sawa.
Walikuwa walifungwa tu na Simba.
Ndio.
Hizi mechi zingine zote walikuwa wameshinda. Kwa hiyo walifungwa na Simba na wakazidiwa na Simba tu point wakawa wa pili.
Sawa, lakini pia na vipi katika hali ya Simba nao kufungwa goli 5 na Yanga kipindi kile? Shida ilikuwa nini? Au ndio hiyo kuzidiwa kama ambavyo imezidiwa jana?
Hiyo 68. Hiyo 68 ilikuwa ni hiyo hiyo kuzidiana tu kama hiyo. Kwa sababu huwezi kusema kwamba timu ya Simba ni mbaya, hata hii ya leo.
Ilikuwa uwanjani aka?
Ya leo ina upungufu wake.
Ndio.
Lakini sio mbaya.
Sawa sawa.
Ina mapungufu ya timu ya sasa hivi ya Simba yanazidiwa tu na Yanga. Labda tuseme na Yanga, labda na Azam, lakini timu zingine hizi ni haziwezi kucheza na Simba zikaleta ukorofi wote.
Ni kawaida tu.
Kwa hiyo timu ya Simba ni nzuri kwa sababu ila tusema inazidiwa na Yanga. Lakini sio timu mbaya. Kwa hiyo hata miaka ile ambayo walifungana hivyo na yenyewe sio kwamba ilikuwa hivyo.
Sawa.
Kwa mfano kuna hizo 5-0 za mpaka 68 za Yanga. Walikuwa wao walikuwa bado ni wakubwa wao tu. Kwa hiyo sasa walizidiana wao.
Ndio.
Na ile 77 ile walizidiana wao, ndio Simba kashinda hizo 6-0.
Goli 6, lakini pia huko naye akafunga goli 5.
Isipokuwa sasa kuna 5 za 2012 za Simba dhidi ya Yanga.
12.
Zile ni kama zilitengenezwa na Yanga yenyewe.
Yanga wenyewe walitengeneza zile? Kivipi yani?
Kwa sababu walikuwa na mgogoro, wanataka kumtoa Lloyd Nchunga mwenyekiti.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa watafute namna ambavyo huyu bwana ameng'ang'ania, tufanyeje?
Yanga wenyewe hao.
Yanga wenyewe siwezi kuwataja waliohusika, lakini
Baadhi ya watu huwezi kuwataja. Lakini kwamba ni jambo walitengeneza wao wenyewe.
zilitengenezwa.
Ikawaje?
Ndio kwa kufungwa kwa tano na Nchunga ikabidi aondoke, maana alifuata nyumbani kwake kwamba bwana sasa bwana lazima aondoke.
Kwa hiyo ang'olewe pale. Na baada hapo ndo akaingia Yusuf Manji. Pengine unaweza kusema kwamba naye pia alihusika kwenye hilo.
Nimesema kwamba Yanga wenyewe ndio walitengeneza.
Wewe umesema. Yanga wenyewe, lakini hutaki kumtaja mtu kwa jina.
Wengi ndani kwa ndani, lakini sio vizuri kutajana.
Kwa hiyo zile goli 5 za Yanga za 2012 sababu kubwa ni wao wenyewe Yanga.
Zilitengenezwa. Halafu kuna goli nne za goli nne moja, acha na hizo za FA za mwaka 94.
Za FA. 94.
Nazo zilitengenezwa na Yanga wenyewe.
Yanga wenyewe tena.
Kina Kimanda anakwenda na wanafungwa wanashangilia. Kina Kabunda, kina nani, wachezaji walikuwa wanajua kilichotokea, wana maelekezo gani?
Walitengenezesha.
Ili kusudi Mpondela afanye nini?
Ang'oke.
Aondolewe. Lakini badala yake kwa sababu Yanga walikuwa wamejua kwamba Mpondela anatafuta kuondolewa, baada ya hiyo mechi mashabiki wa Yanga wakambeba Mpondela kuonyesha kwamba matokeo haya na pamoja na haya, huyu aliyefanya hivyo kapotea mwenyewe, sisi tunampondela.
Sawa, mtazamaji unaendelea kumsikiliza na kumtazama hapa ni mwandishi mkongwe Mr. James Nende, na akiendelea kutupa historia kidogo ya soka la zamani. Lakini kumbuka jana katika dimba la Benjamin Mkapa kile ambacho tumekiona sote tumekiona, Yanga ikishinda goli 5-0, lakini katika 5-1, lakini katika kufanyaji kwake wa kazi Mr. James, kuna tukio aliwahi kukutana nalo katika harakati zake za kazi.
Aliwahi kukutana na vurugu, alifanyiwa vurugu na mchezaji wa Simba Sports Zamoyoni Mogella kipindi hiko akiwa anafanya kazi. Wengi wakataka kufahamu wakati unafanya kazi unakutana na tukio lile la kupiga kichwa na mchezaji yule. Pengine shida ilianzia wapi mpaka anakuja na kupiga? Tukumbushe kidogo sisi wa kipindi hiki.
Labda yeye Mogella mwenyewe amehojiwa sana.
Kwanza ilikuwa kwenye nini? Ilikuwa mechi
Ngoja ngoja. Mogella mwenyewe amehojiwa sana kuhusu tukio hilo. Mimi nikiwa niko Mwanza nimesoma soma kwenye magazeti yamemhoji wengi. Yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba hakunipiga. Na ni kweli, na mimi narudia hivyo kwamba lile swala kwamba nimepigwa na Mogella lilikuzwa. Isipokuwa alielekea kutaka kunipiga ila hakunipiga. Kwa hiyo labda sasa tukio lenyewe lilikuwa mwaka 1984
84
uwanja wa Taifa, siku hizi mnaita Uhuru.
Uwanja wa Uhuru.
Sisi tutaendelea tu kuenzi kama uwanja wa Taifa sababu ulikuwa wa Taifa kweli, ulikuwa unaitwa hivyo hivyo National Stadium. Ilikuwa imecheza mechi ya qualifiers za AFCON dhidi ya Uganda. Tulikuwa tumecheza tukatoka sare hapo hapo uwanja wa Taifa. Sasa katika analysis zangu, uchambuzi wangu kwenye gazeti la Mfanyakazi, niliandika habari mbili.
Ndio.
Kwanza niliandika habari ya iliyochambua mechi yenyewe, lakini vile vile nikaandika na habari ya beki wa Yanga alikuwa anaitwa Asman Chama, Asman Juma Chama. Yule alikuwa beki kweli kweli. Nadhani hata angecheza, angekuwepo hata jana angepata nafasi kwenye kikosi cha Gamondi.
Sawa sawa, mbele ya Bacca na pamoja na Job.
Angepata tu yule Chama alivyokuwa.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa yule Chama katika mechi ya Uganda na Tanzania alimdhibiti sana mchezaji, alikuwa hatari sana, alikuwa na Isa Sekatawa, Golden Boy wa Uganda, alikuwa anaitwa Golden Boy Uganda.
Isa Sekatawa. Sawa sawa.
Alimdhibiti sana mpaka kwamba hakufurukuta kufanya jambo lolote.
Ndio ndio.
Unaona? Sasa kabla ya hapo tena Taifa Stars walikuwa wamekwenda kucheza Kampala nani Nairobi, kombe la Challenge. Kule nako kulikuwa na mchezaji alikuwa anaitwa Golden Boy Ambrose Ayoi. Kenya walikuwa wanamuita Golden Boy. Chama naye alihusika kumdhibiti, kutotufunga, kutoifunga Tanzania.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Unaona? Sasa na kwa sababu kwenye derbies za Simba na Yanga mtu aliyekuwa anapewa kazi ya kuhakikisha Mogella hafanyi chochote ni Chama, na Mogella hapa alikuwa anaitwa Golden Boy.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kenya, Uganda, Tanzania
Jina hilo alilitolea kule ama lilianzia kwetu? Au kila mtu kwa nafasi yake.
kila mtu, kila wote Golden Boys ni mtu yeyote ambaye anasifiwa tu.
Kwa njia.
Kenya nao walikuwa wanamsifu vile Ayoi hivyo, na hapa Golden Boy alipewa jina hapa hapa tu.
Okay sawa.
Nani mwaka 81 wakati wa Challenge. Nani Mogella, zamani Mogella alipewa tu hapa hapa, wala sio kwamba alikopi popote. Ika happen kwamba hata Uganda nako kulikuwa na mchezaji wanamuita Golden Boy. Ika happen kwamba Kenya nako kuna Golden Boy.
Golden Boy.
Sasa mimi nikaandika story tofauti sasa ya pili tena hiyo. Si nimeandika ya kuanalyze mchezo na kujaribu kuona Taifa Stars walikuwa na weakness gani na kwa nini na chances zao sasa kule wanakwenda Uganda chances zao zikoje. Unaona? Sasa ile story ya pili sasa ilikuwa ni ya maalum kwa ajili ya Chama.
Mchezaji mwenyewe.
Chama kwamba Chama athibitisha ni kiboko cha Golden Boy. Sasa nikataja hizi mistake za wote watatu.
List yako hiyo.
Kwamba kabisa alimzuia Sekatawa kwa mechi hii ya juzi.
Ndio.
Na alishawahi Nairobi alimzuia nani Ayoi ambaye ni Golden Boy wa Kenya, na hapa kwenye Simba na Yanga Mogella huwa hafanyi lolote. Huwa na mbele ya Chama. Maana yeye ndio alikuwa mshambuliaji hatari wa Tanzania tuseme Mogella, sio Simba tu, Tanzania. Lakini sasa akikutana ya Simba na Yanga, Mogella alikuwa hawezi kufunga. Kwa sababu saa zote na Chama tu. Na yeye anamvalia kazi.
Ndio wakimdhibiti.
Anamvalia kazi yeye. Hawezi hata kugusa mpira. Unaona? Sasa ile habari hiyo ya kukompea ma Golden Boy watatu hao wanavyodhibitiwa na Chama akiwemo Mogella mwenyewe sasa. Nadhani ilimuuma.
Ilimuudhi kidogo.
Hakupenda.
Sawa.
Sasa wakati timu ya taifa iko kambini, kulikuwa na mechi, sikumbuki ilikuwa mechi gani, hapo hapo uwanja wa Taifa. Wachezaji wa Taifa Stars walikuja pale kama kuangalia tu.
Sasa mimi niko uwanjani na waandishi wengine tumekaa tunafuatilia ile mechi. Mogella akatoka kule walikokuwa wamekaa wachezaji wa Taifa Stars akaniita. Kulikuwa na uzio, sijui sasa hivi kama uko uzio bado kwa Uhuru uzio ule kwamba ukitoka jukwani lazima upite kwenye uzio ndio uingie uwanjani.
Hapa Uhuru. Uzio upo.
Maana mimi sijaingia toka umebadilishwa ule uwanja.
Uzio upo.
Pale kwenye uzio akaniita. Kuniita akaanza sasa kuloroma na kutaka kunipiga. Ndio mimi nikaondoka sasa. Sasa ile purukushani ya mimi kutoka kwamba hajanipiga ikatafsiriwa kama ameshanipiga. Halafu sasa pale na waandishi wa habari wakaja sasa. Mimi nilikuwa katibu wa TASWA. Wakati huo katibu mkuu wa TASWA.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kama kiongozi wa waandishi wa habari za michezo.
Ndio.
Wakaja juu. Ikabidi sasa waandishi wa force police wa muarrest nani Mogella, kwamba hilo ni tukio la kutaka
Mogella kwa nani mwandishi?
kumpiga mwandishi. Kwa hiyo mimi na Mogella tukaenda wapi? Chang'ombe polisi.
Ndio.
Lakini kila mtu akaandika manani yake, maelezo yake, na yeye akapewa dhamana.
Maelezo yake.
Watu wa Simba nadhani walikuja kudhamini. Sasa ilikuwa kesi iende mahakamani. Sasa wakati huo Said Bakhresa, huyu Bakhresa mwenyewe kabisa, huyu Azam sasa hivi, ndiye alikuwa mfadhili wa Simba, ndiye alikuwa mfadhili mkuu wa Simba.
Huyu.
Akaniita, akaenda kuomba kwamba hayo ya Mogella, hilo swala la Mogella liishe. Kwa hiyo mimi nikasamee tu kwamba nikaona huyu mzee
Ukalimaliza. Na mheshimu.
namheshimu na yeye ameona niite, kayamaliza, nikaacha. Tena nilifuatwa na Idi Pazi, huyu alikuwa golikipa wa Taifa Stars na Simba. Idi Pazi alikuwa rafiki yangu sana.
Ndio.
Akanifuata kama Bwana James, ulikuwa unaitwa wakati huo wako hapo Livingstone hapo. Unapafahamu hapo Azam ilipoanzia hapo.
Ndio.
Ndio juice zilikuwa watu kila saa wanakunywa juice hapo. Basi nikaja pale. Yule mzee akaniomba kwamba kwa nini maendeleze mambo kama haya. Tukakubaliana ikaisha. Na bahati nzuri sasa kwenye marudiano ile mechi walipokwenda Uganda tukaenda kushinda 3-1 Taifa Stars.
Sawa. Sawa.
Mogella yote akifunga yote magoli matatu.
Ndio.
Sasa nilipokuja kuandika, nikaandika sasa nikachambua, sasa ndio nikahoji kwamba aliposhindwa kufunga magoli alitaka kunipiga. Niliposema ule ukweli kwamba alikuwa amezidiwa, ameshindwa kufunga.
Amezidi.
Sasa hivi tunasema kwamba amelifanyia taifa kazi nzuri, amefunga magoli matatu. Sasa sijui atafanya nini. Niliandika kwenye story humo, nikahoji kwamba atakacho nini sasa kitafuatia, atanifanyia nini?
Ndio.
Maana alipoboronga ikaandikwa akakasirika.
Kupiga.
Sasa amefanya vizuri, anasifiwa. Sasa si atafanya nini?
Na namna ambavyo umeielezea kuidadavua hivyo ambavyo umeeleza, miaka mingi imepita, pengine hivi sasa mlishawahi labda kukutana na mkazungumza kwa lolote kama marafiki,
Kwa miaka hii mimi toka nimeenda Mwanza sijaonana na Mogella. Mimi hapa nipo muda mfupi kama nina hata mwezi hujapita kwa ajili ya
shughuli zako, lakini wewe unatamani kukutana na Mogella?
kwa hiyo lakini tumeshakutana mara nyingi tu huko nyuma.
Mara nyingi na mlimaliza kabisa na ipo hiyo tena.
Mara nyingi, bado mara nyingi kwa sababu 84 Mogella ameacha kucheza kwenye 90 kama na 4 kucheza mpira. Kwa hiyo alikuwa mchezaji, tulikuwa tunaelewana tu. Na kuna wakati alikuwa amehamia Yanga. Alipoitwa jina akapewa jina la DHL. Sasa alikuwa Yanga wakati wanachukua ubingwa wa klabu bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Kampala mwaka 93. Mogella alikuwa sehemu ya timu hiyo.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, mpira wetu unauona wapi? Unakuwa ama ni promo za mitandao? Kwa kumalizia.
Mpira wetu unakuwa, sio promo za mitandao, unakuwa, isipokuwa kuna tatizo moja kwamba unakuwa lakini unakuzwa na wageni. Vipaji vyetu
Vinapotea.
vinapotea, yani vinapotea lakini silaumu kwa sababu wachezaji wetu wanatakiwa kujitahidi. Mbona wachezaji wazuri mbona wakina Dickson Job wanacheza?
Ndio.
Mbona akina Shomari Kapombe wanacheza, akina Mwamnyeto wanacheza, mbona akina Shabalala wanacheza, mbona akina Mohamed Hussein wanacheza? Kwa hiyo si kwamba wachezaji wetu wanaonewa, wanatakiwa wajitahidi. Maana mifano ya waliojitahidi na wanacheza wapo, ipo. Mbona akina Feitoto wanacheza kule Azam kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo soka letu inakuwa, lakini inakuzwa na wageni. Wazao wanatakiwa wajitahidi ili ukuaji wa soka letu wawe na wenyewe mchango, wachangie na wenyewe wazawa.
Kuna neno lolote kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha kuunga mkono sekta hii ya michezo? Ameingia moja kwa moja na wakati mwingine huwa anatoa zile motisha milioni 5, milioni 10 kwa timu itakapokuwa inashinda, hususan katika michezo ya kimataifa. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Paul Makonda naye pia ameingia, ametoa ahadi katika mchezo wa jana, ng'ombe atakayeshinda atoe. Viongozi wetu, rais, lakini pia na Paul Makonda, unawaambia nini? Una neno gani kwao kuhusiana na michezo?
Mimi ninacho kwanza nawapongeza na nawashukuru viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa kujitokeza mbele kabisa kuonyesha kutaka kusupport michezo. Na ndio maana utakuta sasa hivi tuna mafanikio makubwa sana kimichezo kimataifa mikubwa, kuanzia iwe Twiga Stars, iwe Serengeti Boys, iwe Taifa Stars, ziwe club. Maana Singida kidogo na wao qualify kwenye group stage. Walibuki kidogo tu. Tungekuta tuna timu tatu sasa hivi kwenye group stage, lakini bahati mbaya hata kuwa na group, na timu mbili kwenye group stage ya championship ni timu chache, ni nchi chache ambazo zina timu mbili kwa hatua ya makundi.
Sawa sawa.
Yaani sisi tumeingia sasa kwenye level za Misri, sijui Algeria, Tunisia, yani level za kaskazini na Afrika Kusini. Tunaingia kwenye level ngazi yao ya kuwa na timu mbili kwenye makundi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi wetu wanachofanya ni kitu cha maana sana, na najua hata waziri mkuu naye ana hamasa yake na support yake, wote, makamu wa rais ana support yake. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwa na viongozi ambao wanatambua namna michezo ilivyo muhimu. Michezo ni utalii mkubwa sana. Utafuta wale wanakuja hapa, tumeona juzi hapa dunia nzima ilikuwepo hapa wakati wa kombe la African Football League.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuja hapa, tutakuja timu nyingi hapa group stage. Huo ni utalii.
Ndio.
Hey.
Sawa sawa. Sawa, una neno lolote labda kwa Tanzania wote kwa ujumla wapenda soka, kama unaweza cha kueleza kumalizia?
Mimi nadhani neno langu ni moja tu kwa Watanzania wanaopenda soka na michezo kwa ujumla. Tuendelee tu kuwa waungwana hivyo hivyo. Unakumbuka tulipoanza kuzungumza dabi kwamba nikakupa mfano kwamba ingekuwa zamani jana uwanja ungevamiwa. Walikuwa na mtindo wa kuvamia viwanja. Siku hizi hamna. Hata jana tulikuwa tunaangalia na mtu, tulikuwa mpira na mtu, tukawa tunasema, lakini sasa hivi watu wamebadilika sana. Walikuwa waungwana, yani watulivu, hata refa anafanya anavyoona yeye, watulivu, wanaweza kulalamika huko huko huko. Zamani uvamiaji wa uwanja ulikuwa mwingi mno.
Sawa sawa.
Yaani wanatoka tu huko wanaporomoka kuja kuvamia refa. Alafu refa mpira unataka kumalizika, anaanza kuangalia atatokaje. Na polisi, unaona gari za polisi zinaanza kujiweka sawa.
Kujipanga.
Na yeye anajua kwamba akishapuliza firimbi ya mwisho polisi wako pale, huyo haraka kabisa anakwenda kwenye gari la polisi. Matukio haya tuyaoni sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kuwa waungwana namna hiyo. Haya mambo ya kizamani tuyachukulie kama mambo labda ya kishamba. Ushabiki upo, lakini tuwe washabiki na uungwana. Mchezo ni furaha. Kwa hiyo mimi nafikiria kwa wadau wa soka na mashabiki wa Tanzania na waomba tu waendelee kuwa na uhimilivu wa namna hiyo kwamba matokeo yote yanatokea, matukio yanatokea, tuwe wavumilivu hivyo. Tuondokane na mambo ya tabia za zamani za kuvamia viwanja.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV uliyetoka kumsikiliza hapa na kumtazama ni Mr. James Nende. Amejaribu kutueleza kile ambacho amekifanyia kazi kwa miaka hiyo ya 70, lakini ameeleza na mchezo wa jana kwa namna ambavyo Simba ilipoteza na kutukumbusha miaka ya nyuma baadhi ya matukio. Umekuwa shuhuda wa kutazama interview hii. Unacho cha kueleza kuchangia hapo kuhusiana na interview hii, lakini pia amekumbusha tukio kubwa ambalo liliandikwa kwa Liliandikwa kinyume kwamba aliwahi kupigwa na mchezaji Mogela, Zamani Mogela, lakini anasema sio kweli, alitaka tu, alimtishia lakini hakumpiga, na mpaka hivi sasa anavyozungumza anasema urafiki wao uliendelea na si kweli, amesisitiza kwamba hakuwahi kupigwa. Lakini yote kwa yote ni kuachie nafasi. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na sina la ziada, nikushukuru sana. Lakini kumbuka katika interview hii tunapewa nguvu kubwa sana na GSM na maduka yao yote. Ziko bidhaa mbalimbali hapa, vifaa vya michezo ukipita hapa unaweza kujipatia. Kuna socks, kuna viatu vya michezo, lakini pia kuna t-shirt hapa nzuri kabisa, jezi, kuna bag nzuri kabisa. Ukifika hapa basi unaweza kueleza, unaweza kuulizia na ukajipatia kwako. Wanapatikana hapa Salamanda Tower, posta hii. Kama huwezi kufika unaweza kuulizia na kwako itakuwa rahisi sana kufika. Asante na nikutakie wakati mwingine.